Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Mambo vipi mtazamaji wa FJ TV Official TZ, kupitia akaunti yetu ya YouTube channel tunakufikishia vilivyo vizuri zaidi. Ili usiwe unapitwa na mambo mengi ambayo tunakufikishia, basi hebu subscribe kama ni mara yako ya kwanza, fanya hivyo. Lakini pia mtaarifu na rafiki yako. Tunapiga story na watu mbalimbali, hususan watu maarufu wanaofanya tasnia mbalimbali na viongozi na watu wengi wengi zaidi. Hapa ni exclusive interview na mtumishi wa Mungu Derick Ndonge all the way from Mwanza. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen, habari za uzima.
Salama. Za wewe kwanza.
Mungu ni mwema, niko salama, niko vizuri kabisa.
Mziki wa Injili unalipa?
Ya kabisa unalipa. Ni kweli kabisa. Unalipa kiroho, unakuwa kiroho, kimwili pia. Kwa hiyo lazima niseme inalipa.
Majina yako halisi unaitwa nani?
Ya, kwa majina yangu naitwa Derick Ndonge. Niko Mwanza hapa, ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Shida hiyo iko wapi kwa waimbaji wa nyimbo za Injili? Hamna nickname. Why?
Kwamba? Hamna?
Shida kidogo, sijui tuite shida hii ama iko vipi hii kwa waimbaji wa nyimbo za Injili? Wengi wao huwa hamna nickname na mnaimba ni sanaa pia inayotumika pale. Why hamna nickname?
Nickname zipo, lakini sidhani kama kila mtu atakuwa anajitangaza kwamba mimi ni hivi na hivi na hivi, unaona? Kama hivi imetokea, ukitaka kujua kitu cha mtu anaweza kukuambia.
Nickname yako?
Richard.
Richard. Hiyo ndo nickname ya Derick Ndonge. Nipo naye kwenye exclusive interview FJ TV unatazama, mtazamaji wa FJ, na piga naye story kadhaa kuhusiana na muziki wake, lakini na hana kazi mpya ambao pia ametuletea wananzengo. Kwa hiyo utafahamu namna gani ya kuweza kuitazama pia. Derick Ndonge ni mwimbaji ambaye ni miongoni mwa waimbaji ambao wametokea Mwanza na ni ambao pia mna influence kubwa kwa waimbaji wa Mwanza. Sasa hivi una kazi nyingi ambazo umezifanya zimekuwa za kiwango. Shida ya waimbaji wa Mwanza ambao wametokea Mwanza, wengi wao huwa kama mko chini sana, wengi wao huwa wako chini sana kwenye kutoa video. Unadhani ni kuamini kwamba wao kwa mkoani basi wanaweza kafanya kitu local?
Sidhani kama ni wengi wao, kama umesha note kitu fulani ndani ya Mwanza sasa hivi watu wameshaamka.
Ndio.
Ilikuwa inawezekana zamani na inategemea, unajua kila mtu anapoanza kitu unawezekana ukaanzia katika low quality, lakini kadri unavyoendelea ukafanya kitu kizuri. Binafsi naweza nikajitetea, labda niseme zamani kuna video ambazo nilikuwa nafanya mimi mwenyewe mpaka leo nilikuwa sizipendi, lakini kwa sababu nimeendelea kimaisha au kihuduma, naweza nikaangalia kwamba nimefanya vitu tofauti. Kwa hata mwimbaji naweza niseme kwamba wanapenda vitu vya chini ama kwa nini wako chini. Uchumi inawezekana.
Ndio.
Inawezekana hiyo pia inahusika kwenye maisha ya mtu, ama mtu uelewa pia inawezekana pia na uelewa. Kwa hiyo maisha ni kutokea chini kwenda juu. Kwa mtu ikifikia wakati mwafaka utaona tu kitu kizuri, kama video quality mnataka itatokea tu. Yeah.
Last time umefanya kazi nzuri pia, ilikuwa ni Haleluya.
Yeah, nitaimba Haleluya.
Nitaimba Haleluya. Ni wimbo mzuri, video nzuri, na shida iko wapi? Mbona haijapanua mipaka zaidi? Ama mna invest kwenye video lakini promo mfanyi za kutosha?
Yeah, naweza nikasema promo haitoshi vizuri. Kwangu mimi inawezekana kuna promo ama kitu kingine, mimi niko busy kwa kweli. Niko busy na kazi ninayofanya. Kidogo nakuwa napata shida sana. Kwanza kutembea sehemu mbalimbali, mfano kwenye mikutano nakuwa naalikwa. Mikutano pia inatosha kuni introduce kwenye huduma yangu, lakini mara nyingi huwa naalikwa lakini sitokei kwenye mikutano. Ni kwa sababu niko busy pia. Na kitu kingine kama hivyo kwamba kuna mtu anatakiwa kufanya promo, lakini anatakiwa kuwa labda na manager na nini, mtu wa kumsimamia vitu kama hivyo. Mimi binafsi sijapata huyo manager wa kunifanyia hivyo. Nikipata inawezekana nikafanya vizuri zaidi. Video ilikuwa nzuri, audio iko vizuri sana.
Yeah.
Lakini nafikiri pia niseme labda wakati wa Bwana ukifika inawezekana ikapanuka zaidi.
Anaitwa Derick Ndonge, kazi mpya nayo sasa hivi inaitwa Salama. Jina langu naitwa Pasco Kadushi PK Shalom kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Kwenye mitandao ya kijamii siku hizi naona siku hizi waimbaji wa nyimbo za Injili pia kwenye mitandao ya kijamii mnaamka sana. Unatumia majina yapi kwenye mitandao ya kijamii?
Kama YouTube natumia jina la Derick Ndonge. Ukiandika Derick Ndonge utapata nyimbo zangu. Ukienda Instagram natumia Derick Ndonge underscore official.
Utanipata pia Facebook natumia jina la Derick Ndonge hilo hilo.
Okay. Upo Mwanza lakini kuna vijana kadhaa unaamini wanafanya vizuri wako Mwanza hapa ambao wanastahili wa mbele zaidi.
Ya, wapo wengi sana kwa
Just watatu.
Naweza nikataja kuna Ben William anakuja vizuri, kuna Boaz Duncan yuko vizuri sana. Kuna bwana mdogo juzi juzi hivi nani anaitwa Mikras Bukuru.
Okay.
Ya, naona nizo zaidi yao. Kuna vijana wengi sasa hivi naona Mwanza inakuja kuwa fire kwa kweli.
Okay, una video mpya ambayo umeiachia sasa hivi inaitwa Salama, ambapo umemshirikisha Ambwene Mwasongwe. Shida ilikuwa wapi kwanza kwenye connection za kufanya na mtu kama yule ambaye ana influence kubwa sana, wanapendwa na watu wengi sana, sio tu waliokoka, hata wa kidunia, ni kutokana na mashairi yake?
Mi sijapata shida kabisa kumpata. Cha kwanza kwanza ni rafiki yangu. Cha pili pia ni Ambwene ni mtu tofauti kabisa na watu wengine.
Ndio.
Ni mtu humble, ni mnyenyekevu. Kwa hiyo haikunipa shida sana kumtafuta.
Sawa sawa.
Nilivyompa idea kwamba iko 1 2 3 4 5, akaniambia okay brother, tunaweza tukafanya. Kwa hiyo hakunisumbua kabisa.
Okay. Na kuna charge yote labda ya kifedha labda alitoza?
Hapana kabisa, hata nauli hakuniomba, kwa sababu bahati nzuri nilimpata wakati alikuwa anatoka kwenye mkutano huko Serengeti. Kwa hiyo alivyofika Mwanza nikamwambia 1 2 3 tunaweza tukafanya. Nikafanya free kabisa bila charges yoyote.
Okay, mlifanyia wapi? Audio ilifanyikia wapi?
Audio nimefanyia studio moja inaitwa Rider Records kwa producer anaitwa Justin Rider. Iko Kitangiri hapo.
Na video?
Video nimefanyia Dar es Salaam, nimefanyia kwa kwetu studio kwa Traveler.
Okay, Traveler, Msafiri. Okay, hii video ni mpya, ni nzuri pia, mimi itazama kwa mara yangu ya kwanza, ilikuwa ni jana kama sikosei. Imenibariki pia hata wewe ambaye unaitazama sasa hivi nadhani wanaipataje hiyo video mtu akitaka kuitazama labda anaipataje?
Ya, ukitaka kuitazama hii video, kwanza wimbo unaitwa Auitu Salama, unaitwa Kwako Salama.
Kwako Salama.
Yani kwa Mungu salama, kwa Yesu wetu salama.
Okay.
Ukitafuta video hii unaweza ukaingia YouTube, ukaandika Derick Ndonge, au ukaweza ukatafuta ukachoose wimbo ule unaitwa Kwako Salama. Utaona Derick Ndonge featuring Ambwene Mwasongwe. Kwa hiyo ni rahisi sana kuipata YouTube, iko YouTube inapatikana.
Kuna baadhi ya watu wanalalamikia sasa hivi mziki umebadilika sana, hawategemei tena kwenye masuala ya album, ni kwenye mitandao. Wewe sasa hivi hata mwimbaji ukiwa bado mchanga unategemea utoe album yako uuze na upate mkwanja. Kwa nyinyi sasa hivi ambao mnachipukia, mnazidi kuendelea, mnatamani na nyinyi mfanikiwe zaidi, mnafanyaje? Mnanufaika na vipi ambao bado hamjapata ma viewers wengi?
Inategemea. Okay. Mfano sasa hivi najua toka zamani watu tulikuwa tuna ufahamu mkubwa sana kuhusu mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii yenyewe ni hela tosha tu.
Okay.
Kwa sababu ukiweka wimbo wako YouTube, inatakiwa ufanye bidii kama hivyo, labda promo ndio inapungua kwa watu, tunakosa kupata viewers wengi. Mimi binafsi nimeingia YouTube, nina mkataba nimeingia na watu wanaitwa Ngoma.
Okay.
Kwa hiyo pia hiyo inanisaidia, naweza nikapata kitu kidogo kwenye mitandao ya kijamii kama bado sijatoa album, lakini naweza nikatoa wimbo mmoja mmoja nikawa napata kitu fulani.
Huko kanda wa Lake Zone huku Mwanza na maeneo mengine, ukaalikwa na mtumishi wa Mungu kwenye mkutano wote ule, akakulipa kiasi kidogo cha fedha. Alafu msanii mwingine akatoka Dar es Salaam akapewa fungu kubwa, akapewa nauli, pengine hata umejipeleka. Hii situation ikikukuta huwa unajichukuliaje?
Kwanza lazima kwanza nijue nini ninachokifanya. Kama nafanya huduma, nafanya nini, natakiwa nifanye nini. Binafsi mimi mwenyewe kama nina muda kwanza, ninaweza nikaja hata bure kama nina muda. Kama sina muda naweza nisitokee pia. Shida inakuja pale kwamba unajua mara nyingi cha kwenu watu wathamini kitu cha kwao. Anaweza akapenda cha mwenzake, akasahau cha kwake alichonacho yeye mwenyewe. Simind kwamba mwimbaji anatoka mbali analipwa. Kwanza anajua ametumia gharama na ameacha muda wake, ameacha vitu vyake, kama alikuwa anafanya kazi kule au ana familia, ameacha familia yake kule. Kwa lazima apewe fungu, aache familia, wala aache wanakula, wanafanyaje, maisha yanaendelea. Kwa hiyo simind kabisa mwimbaji wa mbali akipewa kitu na mimi nisipewe.
Lakini Ndonge, mtu hata kama mchungaji yote ambaye ameandaa mkutano akiwa Dar es Salaam, kumnyakua tu mtu hata kama anaishi Tabata kumpeleka labda Jangwani, kuna fedha anatoa kubwa zaidi. Kwa nini watumishi wa Mungu wa Mwanza huko, wachungaji, maaskofu, manabii hawafanyi hivyo? Na mziki wa mtu anayefanya Dar es Salaam, Arusha na maeneo mengine hauna tofauti kubwa sana. The same mziki unaofanya wewe ni mziki mkubwa sana, lakini mtu kusema bana nitoe fungu hili kubwa kwa mtumishi wa Mungu nimbariki, mambo yanakuwa sio. Kwa nini wanawafanyeni hivi? Mnabugi sehemu gani au mnawakosea?
Sidhani kama tunakosea.
Labda nisiwalaumu watumishi wa Mungu, wachungaji na kadhalika. Sema pia wachungaji wamesahau sana kundi la waimbaji. Na wamesahau kabisa kwamba waimbaji wanafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha ya watu. Ile huduma pia ya nyimbo zimekuwa zikibadilisha maisha ya watu, mioyo ya watu pia. Wachungaji wa, naweza nikasema samani wachungaji wangu. Wachungaji wa Mwanza, wachungaji wa Mwanza wamewasahau waimbaji wao wa Mwanza kabisa.
Samanini bana jamani.
Cha pili, labda shida pia labda iko kwetu sisi waimbaji tulivyojiweka, inategemeana. Lakini mimi ninachojua Dar es Salaam, sidhani kama una hivyo wanavyotafasirika kwamba wanapewaga fungu kubwa. Si kweli, sio fungu kubwa. Mimi nimeshapata mwaliko siku moja Dar es Salaam na nimefanya na nimeshaona malipo yale yanaendaje. Dar es Salaam pale pale sidhani kama unapewa fungu kubwa, mtu amekualika sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Mtu asikudanganye kwamba anapata fungu kubwa sana. Wale wanapata mialiko ya kuja mikoani ndio wanapata fungu kubwa kidogo.
Anaitwa Derick Ndonge, Exclusive Interview FJTV, nazungumza naye. Mimi naitwa Pasco Kadushi, ama unaweza ukaniita PK Shalom kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia jina hilo hilo. Facebook natumia jina la Pasco Kadushi, na kwenye ma ID yangu na vitu kama hivyo. Na maliza naye kwa mazungumzo mawili matatu ambayo yamethalia ili tuweze kufunga kipindi. Na usisahau, kama ni mara yako ya kwanza kututazama, hebu subscribe basi usio unapitwa na mambo mazuri yako hapa. Bwana Ndonge, lolote lile ambalo upo nalo sijakuuliza, tukiwa tunamaliza maliza kwa wananzengo wanaokutazama this time.
Naam. Cha kwanza mimi naomba watu support, wathamini huduma yetu ambayo tuko nayo, waikubali cha kwanza. Naomba Mwanza mtukubali kwanza. Mkishatukubali watu wa Mwanza ndio tunaweza tukaenda mikoani pia tukakubalika. Kubali, tuanze kukubali cha kwetu kwanza. Wachungaji, ninaomba baba zangu, mama zangu, naomba mkubali sana huduma za waimbaji. Naomba mtupe support hata kwa vyovyote vile ambavyo mnaweza ili tuweze kwenda pamoja. Yeah.
Ukimsikia mtu anasema kwamba waimbaji na watumishi wa Mungu wanachokifundisha na wanachokiimba sio kila ambacho wanakiishi.
Yeah, inawezekana. Sijui mtu ameitwa na nani, ameitwa na nini. Inawezekana ikawa hivyo. Mtu anaimba kitu anaishi tofauti. Inawezekana hayo maisha yapo. Unajua kwenye kundi kubwa sana unaweza ukakuta kundi lote liko salama. Unaweza ukakuta wawili watatu wameenda tu kwa sababu anataka labda mialiko ama anataka kufahamika. Kwa hiyo siwezi kusema sana. Yeah.
Shida iko wapi kwa waimbaji ambao mna amwimbi live na wanaoimba live? Mara nyingi ukikuta kwenye concert zote zile za wanaoimba live, nadra sana kumkuta mtu ambaye anafanya muziki wa recording. Iko wapi? Iko vipi hii? Kwa nini hamjitokezi kwenye concert za waimbaji wanaoimba live na wanaoimba live hawajitokezi kwenye concert za wanaoimba kwa CD?
Kwanza mimi naomba nijitoe katika hao uliowasema. Kwa nini mna? Mimi naimba live, tuko sawa kabisa.
Sija kukuona.
Mimi labda nijitetee binafsi. Mimi sikuagi kwenye matamasha sana ya live kwa sababu sina muda kwangu kweli. Na muda wangu kidogo umebanana, lakini hapo mbeleni kidogo nitautenga vizuri muda wangu na nitaweza kufanya live. Live naweza nikafanya sauti, mazoezi basi. Umeona? Mimi niko busy kwa kweli, niko busy, ndio maana mara nyingi hata kwenye mialiko napatikana tu Jumapili peke yake. Ndio maana huwa naona ukiniona hata CCM Kirumba kuna mkutano, natokezea Jumapili kwenye mkutano, nimealikwa wapi, kuna semina, huwa natokezea Jumapili peke yake. Sijai kuonekana siku zingine hizo nimehudhuria. Ni kwa sababu ya muda. Ndio maana mara nyingi unaona mimi binafsi huwa siwezi kuimba kwenye muziki wa live kwa sababu sijafanya mazoezi. Kwa hiyo lazima niwe nimejipanga nifanye kitu kizuri.
Kuna mtu nishawahi kumsikia anasema Derick anajitenga sana kwa sababu waimbaji wa Mwanza wana majungu. Ni kweli?
Mimi si kweli. Waimbaji wa Mwanza wote tuko sawa, tuko vizuri.
Yaani wana majungu ndio maana unajikuta unakuwa uko busy, unakuwa wewe yani.
Unajua inawezekana labda wana majungu, lakini mimi niko busy.
Wewe unajua
Mimi sijui kwa kweli kama wana majungu, lakini niko busy kweli kweli. Na ndio maana unaona mara nyingi wao kama wakikusanyika wanafanya kitu, inawezekana mimi nikachangia kwa fedha ama kwa chochote, lakini kutokea nisitokee.
Yeah.
Na kuwaga niko busy.
Okay. Akapela kidogo angalau verse fulani hivi ya kwako ni salama. Is it? Okay, let's go.
Ni salama rohoni mwangu, wala sina hofu na mashaka. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Hima ndugu yangu uingie, lango la usalama lijafungwa. Yesu ndiye lango la uzima na usalama. Hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu kulitumaini ila jina la Yesu lenye usalama, tukikili jina la Yesu, mapepo wachawi wakimbia, mizimu yakimbia, jina la Yesu ni moto, kwako Yesu Mwokozi. Unaitikia salama, kwako ni salama, nasema ni salama, kwako salama.
Unataka kunichonganisha. Salama. Salama. Bwana we, hii ni still brand new ambayo utaipata kwenye account yake ya YouTube. Ukiandika Derick Ndonge unaipata, featuring Ambwene Mwasongwe, mkali wa manini yule wanaitwa?
Nani?
Ambwene.
Yeah.
Ni mkali wa manini?
Mkali, sijaelewa hiyo msemo.
Ni wanasema ni mkali wa mashairi fulani hivi.
Oh, mashairi, yeah, of course ni mtu mmoja mwenye mashairi kwa sababu anasoma Biblia sana, anasoma Bible sana. Ndio maana naona ana vina vingi vya mashairi.
Okay. Ubarikiwe sana, mimi nashukuru sana kwa timu yako bro.
Barikiwe sana.
Na nadhani tutaendelea kupiga story tena siku nyingine. Hapa tunakaribisha sana FJ TV. Nashukuru sana bwana Ndonge.
Barikiwe sana. Usiache kusubscribe kwenye channel yangu YouTube na usiache kunifollow Instagram. Mungu awabariki sana.
Bwana Mungu akubariki sana kwa ambao umechagua FJ TV. Muda wote ulikuwa na mimi na tumezungumza machache na bwana Derick Ndonge, mwimbaji wa nyimbo za Injili akiwa anatokea kipande hiki cha Lock City, jijini Mwanza. Ameelezea yale ya kumuhusu yeye, lakini pia muziki mzuri ambao ameufanya na kazi yake mpya Kwako ni Salama ambayo amefanya na Ambwene. Support yako inahitajika. Mungu akubariki sana. Jina langu mimi naitwa Pasco Kadushi, ama unaweza ukaniita PK Shalom, na Instagram natumia jina hilo hilo la PK Shalom, Facebook Pasco Kadushi. Mungu akubariki sana. See you next time.